Karibu sana, karibu sana kwenye Gospel Stories kuweza kufahamu mambo tofauti tofauti kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni siku kuu ya Pasaka. Yapo mengi ambayo unakwenda kuyafahamu moja kwa moja. Tunaanza na taarifa ya kwanza ambayo inamhusisha GOODLUCK GOZBERT ambaye hivi karibuni ameachia EP yake ambayo inakwenda kwa jina la Ushindi. EP hii ina jumla ya nyimbo 6 na tayari watu wamekwisha kuipokea kwenye digital platforms mbalimbali, na hapa GOODLUCK GOZBERT anayazungumzia mapokezi ya EP yake.
Binafsi narudisha sifa, heshima na utukufu kwa Mungu. Kuhusu mapokezi, kiukweli, Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema sana. Anayestahili sifa, heshima na utukufu ni yeye. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu ya kila kitu. Tunashukuru kwamba kile ambacho Mungu alikikusudia basi kinaendelea kuwafikia watu. Ni EP yangu ya kwanza, na tunashukuru Mungu kwamba kile ambacho kimebebwa katika hiyo EP kinaenda kugusa mataifa na watu wengi ambao Mungu amekusudia. Watu wataponywa, watu wataokolewa, watu watafunguka na Mungu atajitwalia utukufu zaidi na zaidi. Kwa hiyo kuhusu EP ya Ushindi, hakika tumemwona Mungu, na Mungu awabariki sana wale wanaoendelea kustream kupitia mitandao mbalimbali, na tutegemee video hivi karibuni, na amen. Asante sana.
Tayari EP imetoka, Ushindi EP ya kwake GOODLUCK GOZBERT, na hapo ameweza kuyazungumzia mapokezi yake vyema kabisa. Story.